Maoni yako na atakuja kuyasoma hapo baadaye. Na wakati huu basi tunaendelea na taarifa nyingine, lakini nakukumbusha tu draw yetu ya mwisho ni 150,000 kama ambavyo Isa amekueleza hapa. Uende tu kwenye menyu yako ya malipo ukalipe bill, ukiombwa namba ya kampuni ni 321111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1,000. Ingiza namba yako ya siri kuruhusu mwamala wako uweze kutoka. Usikae kinyonge kwa sababu hii ni bahati na kama ambavyo tumekuambia tulikuwa tunaenda kuimaliza robo ya pili ya kwanza, so ya pili, robo ya kwanza ya mwaka. Inawezekana huko uliko mambo hayako mazuri, lakini nakumbusha tu ukilipa bili basi mambo yatakuwa mazuri na utakuwa miongoni mwa wale washindi ambao watakuwa wamejishindia kitita kutoka kwa Mshua. Karibu sana mwanamichezo, kama ndio kwanza unajiunga na sisi hapa, hii ni Sports Venue mpaka baadaye. Tunatazama taarifa nyingine ambazo tuko nazo jioni hii ya leo. Niko na Emmanuel Mwayombo, tumeachana na la Sokoine. Aha.
Sokoine, Sokoine, Sokoine.
Ila pale napo nani pagumu pale Hassan Mwinyi. So pa mchepe mchepe.
Sema kule mvua hamna.
Kule joto.
Maana mimi hata kipindi kile nimekaa kule mpaka naondoka mvua ilikuwa ya kukaunga.
Sawa, taarifa nyingine ni klabu ya Simba imeweka kambi ya muda jijini Dodoma wakijiandaa na mchezo wao ujao wa ligi kuu dhidi ya Singida Black Stars utakaopigwa Machi 11 kwenye uwanja wa Airtel huko Singida. Simba imeenda huko ikiwa na full mkoko, ikiwa imeongezea mikataba wachezaji wao wawili Rushine De Reuck na Yusuf Kagoma. Hata hivyo, kwa upande wa wapinzani wao kupitia afisa habari Hussein Masanza wa Singida Black Stars wamesema wanatambua ugumu wa mchezo na wamejipanga kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Masanza amesema kikubwa, amewataka mashabiki wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo huo. Mwayombo, kabla hujautazama zaidi mchezo wa Simba, kuna ile ya Rushine kuongezewa mkataba. Wewe si ndo ulinipa taarifa za Rushine kwamba yuko kwa mkopo?
So mimi ni Nira. So
na mtu aliniambia wawili, Alilwambano. Kuna mtu aliniambia.
Mimi sijai kusema hivyo. Na hata hivyo inawezekana hata pia anaweza alikawa kwa mkopo ndio, lakini mkataba wake ulikuwa unaisha. Yes, kwa sababu hata Neo Maema mkataba wake Mamelodi unaisha mwisho wa msimu huu. Ina maana hata huyu maanake mkataba wake hata kama alikuwa kwa mkopo unaisha mwisho wa msimu huu. Kwa kivyovyote vile alikuwa anachagua yeye abaki ama rudi Mamelodi, kwa sababu ukimzungumzia Rushine De Reuck, Mamelodi hajawahi kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza cha uhakika, yani uhakika alikuwa hana kutokana na ushindani wa namba uliokuwepo pale. Kwa mimi najua hata yeye alikuwa amechungulia. Labda angerudi kule kwao akacheza Kaizer Chiefs. Kwa sababu huwezi kusema Orlando ana nafasi, hamna mtu ambaye japokuwa ni mchezaji ambaye anapigiwa chapuo kubwa sana pale Afrika Kusini wakati huu kwamba ito kwenye kikosi cha timu ya taifa. Nimeona hata ndugu yangu Che amelivalia njuga hilo. Ni sahihi kabisa. Tangu amekuja Simba ameonyesha uwezo mkubwa sana. Lakini huu ni mlinzi ambaye hakuonyesha, yani Mamelodi kilichompoza nafikiri majeruhi moja kwa moja. Na hata alipokuwa mzima Mamelodi alikuwa anatumika muda mwingine fullback wa kulia. Yani hawakuwahi kumwamini kama mlinzi wakati, lakini amekuja Simba amerelax.
Nadhani msimu wake ule wa kwanza mara baada ya kutoka kuwa beki bora Maritzburg, baada ya pale anaenda Mamelodi kidogo aliaminiwa, nadhani injury pia ikaja ikaingilia kati, wakaja wakaingia kina Grant Kekana na mwenzake ule nani alijifunga game na Mamelodi.
Kabla ya Kekana Kuna kijana wa Mamelodi alikuwepo pale ambaye alikuwa anacheza kipindi cha Pitso Mosimane alifariki kwa ajali ya gari yule.
Yes, yeah, nakumbuka.
Yule ndo alikuwa anamzuia huyu asicheze. Nakumbuka kipindi kile kuna mwamba alikuwa anaitwa Ricardo Nascimento alikuwepo pale. Kuna Musa Lebusa alikuwepo pale.
Alafu kuna yule aliyejifunga game na Wydad ilikuwa kwenye CAF Champions League.
Matobi Mvala.
Yes, Tobi Mvala, Yeah.
alikuwepo pale. Yes, wote hao. Kwa ina maana ndio maana kwa kipindi kile huyu ilikuwa ngumu kucheza.
ilikuwa ngumu kupata namba.
Ni mlinzi mzuri sana, mimi namkubali. Na naamini Simba kupata saini ya Rushine De Reuck kwa msimu mmoja zaidi. Hii ni kete kwao kwenye kusaka ubingwa. Unajua unapotaka ubingwa Simba kuna mafiga matatu ambayo unayaona hadi wakati huu. Ukiangalia ilivyo. Ukianzia kwenye safu ya ulinzi ni Rushine De Reuck. Ni mchezaji muhimu sana na muhimili wa timu. Eneo la katikati ya uwanja kwenye eneo la kiungo, Yes.
kwa maana ya uti wa mgongo wa timu.
Kwenye uti, yani kwenye eneo la kiungo Kagoma na uhakika. Kwenye eneo la juu kuna wale mawinga wao wawili, Anset Ora na Lebasegeye. Ina maana ni wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba. Sasa unapoweza kumbakisha mtu kama Rushine De Reuck ni faida kubwa sana kwa Simba.
Yaani mimi mwenyewe naamini lazima huyu alikuwa na ofa nyingi mezani. Nimesikia interview yake leo, nilifuatilia kwenye Simba TV YouTube.
Ya Rushine.
Yes. Amesema yeye tangu siku ya kwanza anafika Simba alikuta kuna upendo mkubwa sana ambao hajawahi kupata
Upendo aliupata kutoka kwa nani? Kwa viongozi, kwa wachezaji?
kwa mashabiki. Yaani ile love anayoipata kutoka kwa mashabiki. Yaani mashabiki yani yeye Rushine De Reuck leo anaishi kifalme. Inawezekana akishuka labda airport yoyote ile, ana watu wanavyomshobokea sijui nini.
Yes, yeah.
Lakini hiyo ni kawaida kwa vilabu vya Simba na Yanga kwa wachezaji wao.
Ndio ni tofauti na Afrika Kusini. Afrika Kusini hawana time nao mambo. Yule aende ni star mkubwa, sisi tunamjua, lakini anaweza kaenda supermarket hakuna mtu anayemshobokea.
Hakuna mtu anayemshangaa.
Lakini huyu Rushine De Reuck akienda Mlimani City hapo, watu wote wanakuwa bwana, huyu ni mchezaji wa Simba.
Yes.
Lakini kule watakulipa pesa nyingi, lakini ile love ambayo mashabiki hakuna.
Alafu pia tayari wana mastaa wengi South Africa.
Wana mastaa wengi. Yeah.
Kwa mfano nazungumza yule nani anayecheza Burnley yuko pale, Lyle Foster anacheza pale.
Lyle Foster.
Kwa hiyo naye yule ni star. Kwa hiyo yani wana wachezaji wengi ambao ni mastaa. Kwa hiyo issue ya ustaa kwake inaweza ikawa watu hawamzungumzi kwa ukubwa ule kutokana na nchi ishakuwa na mastaa wengi. Na kuna siku nishaizungumza hapa. Nakumbuka Thierry Henry anasema yeye alienjoy zaidi kuishi Marekani. Kwa maana kwamba ile love ambayo inageuka kuwa usumbufu kwa watu mastaa huwa inaondoka kwa Marekani tofauti na ukiwa Uingereza. Uingereza mchezo wao namba 1 ni football. Kwa wakikuona Thierry Henry mchezaji nyota unayecheza Arsenal miongoni mwa washambuliaji bora kwenye ligi kuu ya Uingereza, ukitoka watu wanataka kupiga picha, watu wanataka uwasainie vitabu vyao. Kwa mpaka kufika kwenye eneo lako sehemu ya kutumia dakika 10 unaweza ukatumia mpaka masaa 2. Lakini anasema ukienda Marekani ilikuwa ni tofauti kwa kuwa Marekani wana mastaa wengi zaidi.
Kila mtu star.
Kila engo ina mastaa. Kwa mfano nakwambia kuna wanaocheza movie ni mastaa hapa, wanazungumza wakina Jean-Claude Van Damme, wakina Arnold Schwarzenegger, Stallone Rambo ni mastaa wakubwa. Kuna watu ambao wanacheza boxing ni mastaa wakubwa kina Mike Tyson saizi wako wakina.
America basketball.
Yes, kuna wale American football ni watu maarufu, kuna wacheza basket ni watu maarufu, kuna wana music ni watu maarufu. Kwa hiyo ule wana mieleka pia.
Wana mieleka.
Yaani kuna sekta nyingi ambazo zinakwenda kutengeneza watu maarufu. Hapo hujataja watu wa tennis, watu wakina Serena na Serena's sisters wa. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao ni maarufu. Kwa hiyo kwao, kwa mchezaji huwa anahisi kwa wale ambao yes, sijataja golf akina Tiger Woods.
Hapo hujataja golf.
Unapo kwa Marekani ni ngumu sana, au mwingine anaweza kuita kwamba ni heshima. Kwa hiyo sasa ukienda kwenye nchi tofauti inawezekana kwake yeye akienda South shangaa.
Ukawa unashangaa.
Afu Mamelodi sio timu ambayo ina mashabiki, ina fan base kubwa kiivo kama Orlando pamoja na Kaizer. Kwa hiyo anapokuja Tanzania hapa anaona kwamba kila sehemu anachokifanya mashabiki hawa hapa. Huyu Rushine anacheza Simba. Kwa hiyo ile mtu anatafsiri kama ni love.
Lakini hali huo ni utamaduni tu. Kule Afrika Kusini hata wale wanaocheza Kaizer na Orlando hawana time hiyo, yani watu.
Yeah. Angalau akina Siphiwe Tshabalala miaka yao walipata hiyo heshima.
Yani mfano ukiangalia kwa wachezaji mfano wanaocheza PSL, mtu mwenye jina kubwa labda pale unaweza kusema ni Themba Zwane.
Yeah, Temba.
Unamkumbuka kama Biliati, kama Biliati amecheza mpira mkubwa sana na alisema, aliojiwa akasema Afrika Kusini, yani unaweza ukatoka hapa akaenda sehemu hivi.
Ya kama unajua
Yeye ni star mkubwa Afrika, lakini watu hawahangaiki naye, ni vitu vya kawaida.
nadhani kwa kama nadhani alikuwa ni ndiye mchezaji wa kwanza kupata sponsors za pea za viatu
Yeah.
Sawa.
kutoka Afrika. Lakini bado
Sawa, sasa ili sasa la mkataba wa Simba kuongeza mkataba, unaona atakuwa msaada kwa kikosi cha Simba?
obvious kwangu mimi nadhani
Wote wawili Rushine na Kagoma
yeah, ni wachezaji muhimu kwa maana ya ukiangalia moja kati ya sehemu ambayo Simba alikuwa na struggle msimu uliopita ilikuwa ni kwenye eneo la ulinzi. Kila siku tulikuwa tunazungumza hapa partnership ya Che Fondoh Malone na Abdulrazak Hamza au akicheza na Chamou ilikuwa ina makosa mengi sana.
na Shamu. Na Shamu.
Nadhani Che Fondoh Malone mmoja kati ya wachezaji ambao walisababisha Simba iangushe alama nyingi alikuwa ni yeye pia Che Fondoh Malone. Chamou Karaboue kila mtu alikuwa anaiona ile quality yake. Jezi ya Simba na yeye ni kama jezi ya Simba ilikuwa ni nzito sana ukilinganisha na wachezaji ambao wamepita kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo unaangalia msimu huu Simba ameconcede mabao 4 kwenye ligi. Mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni chachu kubwa ya kuto concede mabao mengi, huwezi kuacha kutaja Rushine De Reuck. Sio tu mlinzi bora, lakini pia namna ambavyo ana command lile eneo la ulinzi, unaweza kuona kwamba Simba amepata mtu ambaye ni kiongozi kwenye eneo la kiulinzi. Ni mchezaji mzuri, lakini pia ana sifa ya uongozi. Umekwenda kupata sifa extra kipindi ambacho wako akina Chamou Karaboue sio mlinzi mzuri, lakini pia hana sifa ya uongozi, alikuwa Timu ikiwa kwenye pressure, yeye pia ana pressure inamvaa na anatoka mchezoni. Kwa kwangu mimi, kwa klabu ya Simba kumbakisha Rushine De Reuck kwa mwaka mmoja zaidi, nadhani ni miongoni mwa kitu kingine bora ambacho amekifanya. Kumbuka timu huwa haitengenezwi kwa msimu mmoja, unahitaji kuweza kutengeneza timu kwa muda mrefu. Inawezekana msimu huu Simba wasiachieve vile ambavyo wao walikuwa wametaraji kuachieve, lakini kwa msimu ujao kuanza na wachezaji wako nyota, maana yake unaanza ukuwa tayari umeshapiga hatua moja mbele. Tofauti na miaka ya hivi karibuni, Simba wamekuwa wakiwapoteza wachezaji wao nyota kwa miaka ya karibuni na mfululizo mfululizo hapa. Tumeona Jean Charles Ahoua alikuwa mchezaji bora msimu uliopita Simba, msimu huu ameondoka. Kwa hiyo msimu huu Simba alichokifanya ni bakisha wachezaji wako bora. Ukitaja mchezaji bora
Hivi Jean Charles kitu gani kilichoshindikana mpaka yeye kutokubakia kwa Simba?
Alitaka kuondoka mwenyewe.
Alitaka kuondoka yeye mwenyewe.
Na jana kafunga huko. Kama kawaida yake, yani amezaliwa kufunga.
Ya, kwa hiyo kwangu mimi binafsi nadhani uwepo wa Rushine De Reuck kwenye eneo la ulinzi, Zenu na mtu kwenye eneo la midfield, Yusuf Kagoma kuendelea kumbakisha, na ukimwangalia Yusuf ni kama amekwenda kuimprove kile kitu ambacho alikuwa anakikosea kwenye msimu uliopita.
Hivi Ali huyu Kagoma huyu tulisikia Yanga ndo walimsaini. Kwa ina maana mchezaji wa
Wanataka
Yanga amesaini Simba tena.
mchezaji wa Yanga anayefanya vizuri Simba.
Anayefanya vizuri Simba.
Yes. Yanga
Maana tuliona na mikataba tulionyeshwa ile vijana wanacheza kabisa.
Inawezekana labda walimalizana juu kwa juu.
wanataka shot.
Ila mpira wa Bongo mtamu.
Yeah.
Mchezaji wa Yanga anacheza Simba.
Sawa, Ali
Mchezaji wa Yanga anayefanya vizuri Simba.
bado tunawatazama Simba na mchezo wao dhidi ya Singida, lakini nakukumbusha shilingi 150,000 iko ubaoni hapa. Cha msingi ni kuendelea kulipa bill kwenye menyu yako malipo kama ambavyo siku zote tumekuwa tukikueleza. Unaenda kwenye menyu yako malipo, kama unatumia Yas, Vodacom, Airtel na Halotel, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 321111. Kumbukumbu namba ni 333 maneno bongo. Kiasi ni shilingi 1000. Unaingiza namba yako ya siri, unaruhusu mwamala wako uweze kutoka. Fanya hivyo mara nyingi zaidi. Vodacom nyota 150 nyota 00 reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, kisha weka namba ya kampuni 321111. Kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, na kiasi ni shilingi 1000. Ingiza namba ya siri kuruhusu mwamala uweze kutoka. Wewe unayetumia Airtel nyota 150 nyota 60 reli, chagua namba 5 lipa bill, kisha namba 4 weka namba ya kampuni 321111. Kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, na kiasi ni shilingi 1000. Ingiza namba yako ya siri kuruhusu mwamala wako uweze kutoka. Shiriki mara nyingi zaidi ili uweze kupata shilingi 150,000. Mchezo wa namna gani, Manuel Mwayombo? Simba na Black Stars. Black Stars wanatumia uwanja wa Airtel ambao Yanga ameondoka na alama 3. Bahati isivyo bahati, sikuweza kushuhudia ile mechi kwa sababu na mimi nilikuwa ndo na mechi ya Tanzania Prison na Azam. Na
Basi ngoja nikwambie hiyo mechi
Kwanza wakati niko uwanjani pale kuna mdau mmoja, huyu ni mnyama. Anasema yeye tunajua kikosi kishapangwa, sijui nini nini. Kweli unaonekana kulikuwa na maelekezo, yani unaonekana kulikuwa na maelekezo mwanzo.
Mimi sitaki kusema ni kwa maelekezo, ila hii mechi Simba wajipange.
Nani wameshameondolea zile na Aucho.
Na Aucho naye Fresh.
Na nilikuwa nakuonyesha picha hapa Abasoji.
Amas.
Ama.
Ila saizi Singida hana ubora ule aliokuwa nao msimu uliopita.
Yes.
Kuna kitu kimepungua kikubwa sana kwenye timu yao. Ila Simba wajipange. Hii Simba kwao itakuwa mechi ngumu. Itakuwa kama finali. Ni mechi ambayo itaanza, yani hii mechi kuanzia kesho, kesho kutwa unaona kuna pressure, utakuwa na pressure kubwa sana kwanza nje ya uwanja. Wewe usimuona Yanga ameenda kule hamna pressure yoyote, yani fresh tu. Simba hii mechi wajipange. Amini nakwambia.
Kwa nini?
Singida hii mechi yani wanaitaka, afu na wataipania vibaya mno. Na Singida itakayocheza kesho kutwa na Simba, hamtaamini kama ni yenyewe iliyokuwa inacheza na Yanga juzi.
Mbona Singida na Yanga walishacheza Zanzibar New Amani na walikwenda
Ya, mpaka kwenye no, Yanga
mikwaju ya penalty 120.
Uone izungumzia ile
FA.
Finali ya FA.
ya finali ya FA. Mimi sikatai. Mimi nakwambia mechi ya Simba na Singida kesho kutwa, Singida hawatakuwa wanyonge hata kidogo kwenye hiyo mechi.
Kwani kwa mechi Singida washakuwa wanyonge?
Kwa Simba. Kwa Simba hawaje kuwa wanyonge.
Yani ninachozungumza Singida kwa mechi.
Kwa Yanga wanyonge. Kwa Yanga wanyonge Singida. Singida kwa Yanga? We kama mgonjwa tu, Yanga anajisukumia tu kama mgonjwa tu bana, wewe pita hivi.
Hamna bwana, kwamba juzi kulikuwa na wepesi wa namna hiyo?
Wewe sikiliza.
Mi mechi sikuiangalia.
Ukuangalia ndio, lakini mimi nakwambia hivi. Game ambayo Yanga anapata kwa Singida na game ambayo Simba anapata kwa Singida ni vitu viwili tofauti. Yaani ile Singida ile inapocheza na Simba pale Uingereza ni sasa nichukue Manchester United anapocheza na timu kubwa. Ambazo anaamini kabisa hawa niwezi. Manchester anakuja pale, yani hiyo siku anaenda Emirates, anapiga on target tatu zote magoli. Hapo kitoka hapo anaenda kufungwa na Fulham 2-0. Sasa hiyo mechi ndio mimi nawaambia, Simba anapomfuata Singida, yani Singida anaposikia tu neno Simba wanakuwa monster. Hamna mechi nyepesi, mimi mtaona kesho kutwa.
Kwa hiyo wepesi utakuwa kwa Singida.
Sio wepesi, yani Singida watauma meno, yani hiyo mechi Simba inabidi wapambane. Unakumbuka mechi ya msimu uliopita Simba anashinda 1-0? Ile nguvu waliotumia msimu ule ndio watumie hiyo.
Hivi alishinda kwa mbinde sana. Ndio ile mechi ambayo ilimfanya yule kocha Benchika akakaa kwenye benchi mpaka mechi imeisha bado amekaa kwenye
Mechi zote. Ile ni Singida nyingine, Singida Fountain Gate.
Sio ile.
Ilikuwa ni Singida Fountain Gate.
Unajua hizi Singida zinakushangaza, zipo nyingi mno.
Ilikuwa
Yaani hii mechi hii kesho kutwa hii Simba, yani Simba inabidi wajipange. Tena wakicheza soft, yani watakutana na ile game ambayo walipewa na Dodoma. Ile game waliopewa na Dodoma pale Dodoma pale Jamhuri, wajiandae kesho kutwa hii mechi watapewa hivyo.
Jamhuri.
Na Simba ina struggle kucheza na timu ambazo zinakaa nyuma. Nimeiangalia Simba. Yaani Simba wakicheza na timu ambazo zimekaa nyuma sana, Simba wana wachezaji wengi wenye uwezo wa kukaa na mpira. Watabaki kupiga zile pasi zao tu, wataenda kushoto kulia, kushoto kulia.
Na Singida wanakaa sana na mpira.
Plan B hakuna.
Wanakaa sana na mpira Singida.
Singida uwezo wa kukaa na mpira wanao, lakini kwa approach watakayokuja nayo kesho kutwa, mimi nakwambia hii mechi ya Simba, yaani wasiangalie ile Simba ile Singida iliyofungwa na Yanga juzi. Hii Singida ya kesho kutwa itakuwa noma.
Ali Lombani, unakubaliana na Mwayombo naye katika hili? La, ni mchezo utakuwa ni mchezo wa namna gani kwenye uwanja wao mpya ambapo wamecheza mechi mbili, moja na kombe la shirikisho, moja amefunga Coast, alafu amemfunga Coast ni mechi ya ligi, shirikisho amefunga timu moja Songea United.
Mbili za ligi. Yeah. Songea United. Yeah.
Anakuja kucheza na Yanga, amepoteza hii mechi nyingine, atakubali kupoteza na kwa mara nyingine tena katika uwanja wake wa nyumbani mpya kabisa.
Ya, nadhani itakuwa ni mechi ngumu kutokana na nature ambayo ya Singida na Simba kwa miaka hivi karibuni hawajatupa mechi nyepesi. Kama unakumbuka msimu uliopita Simba alivuna alama 6 kwenye ligi kuu, lakini akaondoshwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwa maana ya kombe la FA. Simba aliweza kuondoshwa kwa idadi ya mabao 3-1 kama unakumbuka. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo Singida na Simba huwa wanakwenda kutupa mechi kali. Hata hizo mechi ambazo alizipoteza, nadhani ile moja ilikuwa ni controversial sana ambayo ilipelekea hadi mwamuzi anaweza kwenda kufungiwa, ambayo ilifanyika hapo KMC.
Ya hapa hii.
Hata ile ya kule pia ilikuwa na vitu vingi sana, haikuwa mechi ya upande mmoja mpaka Simba anakwenda kushinda. Ilikuwa miongoni mwa mechi kali sana. Na Mwayombo hapa ndugu yangu amezungumza, Singida wameshuka ubora, lakini mi huwa siamini sana kwenye performance. Mi huwa naamini sana kwenye daraja. Yaani Singida wamepungua, performance yao imeshuka, lakini daraja la wachezaji wao bado liko pale pale. Leo hii Khalid Aucho kwenye mechi ambazo za maamuzi akiamua kupandisha soksi zake, daraja lake litabaki.
Na si atakuwepo kesho kutwa, lazima acheze.
Yes. Na atakuwepo kama mwalimu atampa nafasi.
Atampanga.
Yes. Kwa hiyo daraja lake liko pale. Sijui akina Maurice Chuku tayari wana daraja lao. Kilichopoteza ni performance yao ndio ambayo ilikuwa imeshuka, na hii pia imechagizwa na kuwa na ingia toka ya walimu. Kama unakumbuka walianza pre-season na mwalimu Miguel Gamondi, ametoka Miguel Gamondi, amekuja huyu Naja ambaye ameingia katikati hapa pamoja na David Ouma ambao wapo kwenye kikosi.
Na Gamondi.
Kwa kuna mabadiliko ya kiufundi na kimbinu ambayo huwa yanapelekea pia baadhi ya wachezaji kuanza taratibu, na kiasi kunazungumza hapa kuna wachezaji ambao huwa wana catch kwa haraka, alafu kuna wachezaji ambao huwa wanaelewa taratibu. Kwa hiyo unapoelewa taratibu wakati ligi inaendelea, hapa ndipo ambapo timu huwa inakwenda kupelekea kuangusha alama. Lakini gari likiwaka au kuna zile mechi za kimkakati, hauhitaji kuwa na mbinu nyingi sana, mwalimu tu anakuja kuelekeza vitu vichache, bana tunakwenda kucheza na Simba. Simba wana ubora kwenye maeneo haya, wana udhaifu kwenye eneo haya. Sisi ambacho tunatakiwa tufanye vitu vya msingi tu, hatuna vitu vingi sana vya kwenda kuviinject. Tutazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji, then namna ya kutoka kwa Simba wana wachezaji wengi ambao wanatoka kwenye maeneo yao kuja kutushambulia, Tutashambulia kwenye counter attack au tutakuwa tunapiga mipira nyuma ya safu ya ulinzi.
Kama ile mechi ya nusu fainali kule ilikuwa ni Manyara, eh?
Yes, yeah.
Simba alipigwa chuma tatu.
Alipewa gongo tatu, yeah. Na hiyo pia ambayo nilihitaji Jonathan Sowah akiwa kwenye ubora mkubwa. Kwa hiyo ukikaa ukiangalia unaweza kuona kwamba ni mechi ambayo binafsi naamini itakuwa na ugumu mkubwa sana. Sitaki kuangalia namba za timu zimeconcede mabao mangapi, sitaki kuangalia timu zimefunga mabao mangapi, kwa kuwa najua hizo takwimu hazitakuwa na nafasi kubwa sana kwenye huo mchezo. Leo hii mtu anazungumza Singida wameconcede mabao mengi sana kwenye ligi. Katika michezo 11 ambayo wamecheza tayari wameconcede mabao 11, wastani wa bao moja kwenye kila mchezo. Lakini nature ya mchezo na namna ambavyo wanakwenda kucheza na Simba, hawatacheza kama ambavyo huwa wanacheza na timu zingine. Sifa ya wachezaji wakubwa huwa wanaenjoy kucheza hii michezo mikubwa.
Naam.
Na faida ya kucheza michezo hii mikubwa kwa kuwa wao pia wanafahamu, wanajua kabisa kwamba Duke Abuya alikuwa Singida. Lakini mara baada ya kufanya vizuri kwenye michezo mingi ikiwemo pia michezo mikubwa, amepata nafasi ya kwenda kucheza, amepata nafasi ya kwenda kucheza Yanga.
Mikubwa. Duke amewahi kuwasha moto mechi moja ya Simba na Singida 1-1, naikumbuka ile.
Yes, yeah, nakumbuka.
Ilikuwa nani katika dimba la Liti pale.
Yes. Kwa hiyo Duke ameondoka, unazungumza Kibabage pia alipata nafasi ya kuondoka, alipita pale. Wakina Mwenda pia amepita pale, japo alikuwa hapati nafasi kubwa ya kucheza ameondoka, lakini unajua kabisa kwamba ukitoka Singida kwenda Yanga unakwenda kuongeza fan base kwenye akaunti zako ambazo pia baadaye zinaweza zikatumika kama fedha, lakini pia unakwenda kuongeza stahiki zako sehemu ambazo wanalipa vizuri. Ni hivi vilabu vikubwa viwili vya Simba na Yanga, kuna pesa nyingi sana ambazo watu huwa wanalipwa. Kwa hiyo wao pia wachezaji huwa wanakwenda kuichukulia hii michezo kama platform au jukwaa la wao kuweza kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo binafsi nakubaliana na ndugu yangu Emmanuel Mayombo kwa maana kwamba mchezo huu ambao anakwenda kucheza Simba dhidi ya Singida pale Singida, naamini utaweza kuwa miongoni mwa michezo mikubwa kutokana na hiyo nature. Lakini pia kitu kingine ambacho kitapelekea huu mchezo kuweza kuwa mgumu ni mahitaji ya mchezo. Simba Sports Club anahitaji kuweza kushinda michezo mingi zaidi ili ku close gap na mtu ambaye yuko juu yake kwa maana ya Young Africans, nadhani amemwacha alama 5. Kwa hiyo anataka ku close na atakuwa na nafasi. Itakuwa hatujui matokeo ya Yanga na Tanzania Prisons yatakuwa vipi, lakini mara baada ya hapo Simba atakuwa anahitaji kuweza ku close gap baina yake yeye pamoja na Young Africans. Lakini pia kitu kingine, Singida na wao pia watataka kuutumia huu mchezo kuweza kupata matokeo mazuri kwa ajili ya kuweza kutengeneza confidence mara baada ya kutokuwa na mwendelezo mzuri kwenye michezo ya ligi. Lakini pia wameshashiriki michuano ya kimataifa. Kama wameshashiriki michuano ya kimataifa, maana yake wanahitaji pia kuweza kurudi kwenye michuano ya kimataifa. Na kama unajua msimu wao wa kwanza wamepata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, wamefika kwenye group stage na wameweza kuvuna alama 6 kama sio 5. Kwa kwangu mimi nadhani alikuwa ni mafanikio makubwa sana. Ili uweze kupata mwendelezo wa kushiriki katika michuano ya kimataifa, maana yake unahitaji kuweza kumaliza katika nafasi nzuri. Na ili uweze kumaliza katika nafasi nzuri, maana yake unahitaji kukusanya alama nyingi kuliko wenzako. Na tayari tumemwona JKT yuko pale anashika nafasi ya pili hivi sasa. Kwa hiyo kama Singida, maana yake watakuwa hatarini kuweza kuitupa ile nafasi ambayo waliipata msimu uliopita kwenda kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa.
Sawa. Na Mwayombo anasema Simba wakaze kweli kweli. Wasipofanya hivyo mambo yatakuwa magumu mno kwa upande wao. Na wewe unaamini mambo yatakuwa magumu mno ama ndo vile unaweza ukashikilia bomba afu mwisho wa siku ukashindwa?
Ya mechi naamini itakuwa ngumu, lakini issue ya msingi ambayo itabaki ni nani ambaye atakuwa na matumizi mazuri kwenye maboksi yote mawili. Kwa maana kwamba box la kwanza ni namna gani ambavyo unaweza kulinda kwenye eneo lako la kiulinzi, usiruhusu makosa mengi, punguza idadi ya makosa ili timu iweze kuwa salama muda mwingi. Eneo jingine ni kwenye eneo la safu yako ya ushambuliaji, kwa maana kwamba nafasi ambazo unazitengeneza hakikisha unakwenda kuzitumia ili kuweza kuua mchezo. Na nilikuwa namsikiliza Steve Barker anasema kwenye hii michezo miwili ambayo amepoteza ni amepoteza kwa sababu ya safu yake ya ushambuliaji.
Shikilia hapo hapo. Kwenye line hapa tuko na mwakilishi katika ile bonus yetu.